Weekly Survivor Series, and tonight we focus on a woman who has gone through years of hell with the first pregnancy ending in a stillbirth and having 8 miscarriages over the next 15 years. Doctors say that she could not be helped and was damned to a life of humiliation and insults from her family and mental anguish, that she would never be a mother. That is until now. Kathryn Omwandho is up next with this week's survivor, Alice, and her story of hope.
Koro nyaka chop maber, abiro duogo limou. Abiro biro limou. Sawa sawa. Eh.
Kaka ne nakende ne kimila marwa ma jaluo wacho ni ka isebedo gi dhako to kapod ndaloni ok oromo 60 ber mondo inwang' moro ibedgo.
Too old to be called a child and too young to be called a woman. Alice became Owino's wife at the age of 14. Her husband was 15 years older than her.
Ikafika mwezi wa 12 nikashika mimba, ikaanza kuniuma tarehe 10 mwezi wa 9.
That was in 1997. Even at the age of 15, Alice knew it was too risky to give birth at home. And with the delivery drawing near, Alice made her way to the first clinic she could find.
Sasa mtoto alikwama kwa tumbo, wakafuruta tu. Baada ya kufuruta ndio makojo ikaanza tu hapo hapo hapo. Nikauliza daktari, na vile makojo inapita tu bila break. Na daktari akaniambia ni ila tu mtoto alikuwa mkubwa ndio kwa sababu imekuwa hivyo. Sasa nikae tu hata wiki, mpaka wiki moja makojo itarudi chini. Ikisharudi chini hivyo sasa utasikia vizuri. Nikarudi hapa sasa ndio imezidi, nikikunywa maji inaenda tu through.
A week came and went, nothing changed. The birth ruptured the lining between her bladder and birth canal, causing a fistula or opening, meaning that she could not hold urine, and for the next 15 years, Alice would live a life of shame.
Nikarudi kwa hospitali, daktari wakaniambia hakuna vile watanifanya, sasa nichukue tu viraka niweke huko chini, nikienda mbele ya watu. Sasa vile nilirudi hapa, bwana akasema siwezi kulala kwa kitanda yake kwa sababu sikununua, nilale tu chini. Ndio nikaanza tu kulala kama nimesimama kwa ukuta.
Despite the insults, she remained a devoted wife.
Sasa anakaa akifikiria, anakuja ananiambia nataka hiyo kitu yake yenye ina maji hiyo. Akilala na mimi ninapata mimba.
Her husband's urges led to 7 more pregnancies, all of which ended up in miscarriages.
Huyo wa kwanza alitoka tu miezi 9 na wiki 2. Sasa hawa vile hii ilianza kutoka, mwingine akatoka na miezi 7, mwingine akitoka na miezi 6. Sasa hawa wa mwisho wa sasa nini makojo ilikuwa inatoka bila break ni nyingi sana. Sasa walikuwa wanatoka 4 3 4 3. Sasa hiyo na makojo ilikuwa inaingia kwa mfuko wa mtoto.
Austin, kuja.
Her husband married another wife, one whose pregnancies would bear fruit. After all, he says, a man is not a man until he has a child to show for it.
Wala najua bila kijana hawezi kaa peke yake. Na hii bila mafuta hii ya nini lianto hii na chakula ile tamu tamu ndio akafanya nioe ingine. Sasa vile tulioa nyingine, sasa ingine anazaa.
His new wife bore him 4 children.
Abiro duogo limou.
Recently, Alice's house was burnt down. She believes it was her co-wife who planned the arson.
Kwa sababu ninasikia ya kwamba ati huyu mke mwenza ndiye alituma watoto wachome. Kwa sababu nilikuwa nafanya biashara na sijali huyo bwana, na ninajinunulia viti, ninajinunulia vitambaa. Sasa aliona ni kama nimepamba nyumba yangu na hawanipendi, na yeye hajapamba nyumba yake na wananipenda.
Her husband built another house for her, a smaller one, because she has no children. And when we ask him about his alleged mistreatment towards Alice,
Sio kumdharau. Najua bibi yako kama ni tamu huwezi kumdharau. Tulikaa na yeye. Najua mtu kama na madharau bwana bibi yake anaweza kufugusa, lakini mi nakaa na yeye kama bibi yangu.
Sasa ananiambia nikipenda niende kwetu ama niolekee bwana mwingine. Nikamwambia, ulinipata tu kama mimi ni mzuri hivi. Sasa hiyo unanifukuza na wewe ndio ulikuja mpaka kwetu mkanifuruta.
She held on to her marriage and the man she loves.
Hii hata ingine iko karibu na Bumala.
For Alice, being a woman who smells of urine is not as bad as being known as the woman who left her husband. In April this year, Alice's luck changed. She was taken for an operation at the Moi Teaching and Referral Hospital in Eldoret, where experts repaired her fistula. But she went with a secret. Her womb holds her 10th pregnancy.
Wakaniambia 3 naelekea 4. Ninatarajia nikipata nishukuru Mungu, hata nyinyi nimuite muone huyo mtoto.
In case you're wondering, it's a girl. And doctors say because her fistula has been repaired, this pregnancy may just give Alice her first child.
Na akinipatia mpaka mtakuja muone na macho. Ninaomba tu Mungu anipatie tu hata mmoja, anitolee tu kicheko. Watoto 10 kama wanakufa kwako, si ni vibaya?
30-year-old Alice says that she wants more children after the birth of her daughter in September, but not necessarily to please her husband. It seems that it will be a reminder that she has survived the worst 15 years of her life. Kathryn Omwandho for the Survivor Series.
Kathryn Omwandho there with the story of a woman full of hope, who of course we wish Alice all the best.